Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana. Vicar General Father Munyaka na mapadri walioko hapa, leadership ya kina mama, seneta wetu, hamjambo. Jina langu ni Zippy Wambui na kwa neema yake Mwenyezi Mungu mimi ndio waziri wenyu wa Education, ICT, e-Government na Public Communication katika Nakuru County Government tukiongozwa na Her Excellency Governor Susan Kihika. Nyumbani ni kule Molo. Nimeona watu wa kwetu Molo wako hapa. Wamama wa Molo, hello. So nyumbani ni kule Molo Elburgon, na mimi pia ni rafiki wa the Catholic Church kwa sababu mimi I was brought up by the Catholic Church, kwa sababu niliingia pale St. Peter's Boarding at the age of 7 years. Si mnaona nimekuwa nimejua kila kitu ya hapa. So na leo hii tumekuja kumwakilisha Her Excellency the Governor kwa hii function ambayo angetamani sana sana kuja, lakini kwa bahati mbaya kukawa kuna msichana anapumzishwa wa Dr. Ruto kule, Captain Ruto kule Kabarak, ambaye walipata accident last week. Sasa akawa hataweza kuja hapa, wakaenda kule kuomboleza pamoja na viongozi wengine. Aliniambia nikikuja hapa niwasalimie. Mmepokea salamu zake? Mmezipokea kabisa? Aliniambia niwapatie salamu zake, niwaambie anawapenda na congratulations for the great achievement ambayo mmepata siku ya leo. Governor Susan Kihika pia aliniambia niwaambie ya kwamba ako pamoja na nyinyi hata kama hamkuweza kumuona siku ya leo, na ana support initiatives zenyu akiwa kama kiongozi mama. Na mi hufurahi sana na pia ye hufurahi sana kwa sababu muliweza kumpatia kazi. Na mi nikiwa mtoto wenyu nafurahi zaidi kwa sababu msingempatia kazi, pia mi singekuwa kazi siku ya leo. Katika Nakuru County tunaendelea kuwafanyia kazi na among them ni hiyo maneno mmeambiwa ya vocational training. Najua tuna muda mfupi, lakini I'll use the shortest time possible. Lakini hii maneno si furaha yetu kama kina mama ni kuona watoto wetu wamekaa vizuri. Governor Susan anatilia maanani sana youth empowerment, na among mambo zenye tunafanya through youth empowerment ni vocational training. Saizi tuko na 41 vocational training centers katika Nakuru County. Hizo ni zenye tulikuwa tunaita polytechnics zamani. Governor Susan aliangalia akaona mayouth wetu wanahangaika sana. Kwa hivyo ukiwa hapo, ukiwa kama mama, kama uko na mtoto wako ama wa jirani na hajaweza kwenda college ama anangojea kwenda college ama university, wahimize waingie katika hizo polytechnics wapate skills. Governor Susan ameweka capitation fund ya 30,000 per year per every youth mwenye amejienroll huko. Girl child watoke nyumbani waende wajifunze kazi ya stima, boy children pia kutengeneza refrigerators, kutengeneza nywele, kutengeneza maji, kutengeneza magari. Hiyo kazi yote wataweza kujifundishia kule, na watabaki tu na kulipa examination fee, na pia hiyo wakiomba basari wanapewa. Jambo lingine ni maneno ya basari. Najua mnajiuliza tulijaza basari ya kaunti, lakini haijaweza kufanya nini kutokea. Imechelewa kwa sababu kulikuwa na mvurutano kati ya the control of budget na county government, whether tunafaa kupeana bursaries ama hatufai. Tukapelekana kotini, lakini hiyo maneno ilikuwa resolved. Na saizi venye tunaongea, Nakuru County tushaekewa pesa yetu ya basari mgao wa kwanza, na in 2 weeks kabla wanafunzi warudi shule, mtatuona mashinani tukiwa na gavana wetu tukiweza kuleta checks za basari watoto waweze kusoma. Wakati Governor Susan Kihika aliingia katika uongozi, alipata basari kaunti mzima ikiwa 110 million. Kila ward ilikuwa inapewa milioni 2 peke yake. Mnagawa pesa inakosa kusaidia watoto. Lakini sasa mgao wa basari umeweza kuongezeka for those 3 years, imefika close to 500 million watoto wetu waweze kusoma. Nikimalizia, Si mnajua mkiweka mama katika uongozi anawajali kila watu, akianzia na wale watoto wachanga. Governor Susan Kihika alianzisha mradi wa kuwapatia wanafunzi wadogo wa nursery ama ECDE uji katika kaunti mzima, na hiyo uji inapatianwa kila siku na imesaidia kuongeza enrollment katika mashule na pia imepatiana nafasi za kazi. Nikimalizia, nataka kuambia congratulations all of you, you are very beautiful today, mnakaa vizuri na Mungu awabariki kwa sababu ya kufika kwa hiyo national level ambayo mmefika katika kumtukuza na kumserve Mungu na kuserve binadamu. Najua tu maneno kidogo about Saint Monica. Sisi tukiwa kama kina mama, si ni sisi nguzo la jamii? Na wakati jamii inakaa vizuri, the families are good. Si church nayo inaweza kuinuka? Church ikiinuka, si nayo country yetu inakaa vizuri? Kwa hivyo sisi tukiwa kama akina mama tukae steady, tukae vizuri, ili nayo country yetu ikuwe njema na tuweze kuombea hii country ili naye Mungu aweze kutufanikisha na tukae kwa amani hata wakati huu wa uchaguzi. Tunasikia IEBC wanazunguka, tukubali kwenda kuverify details zetu kama wapiga kura, na wenye wako na mayouth kwa nyumba tuambie nao waende wajiandikishe, wakuwe nini, wapiga kura. Na kina mama, these political positions ni zetu. Watu wanasemanga ati adui ya mama ni mama, lakini si ni uongo? Kuna vile mmekuja hapa mmekaa siku 3 kusoma kama mnadharauliana. Kwa hivyo mi nasema stronghold na strength ya mama ni mama mwenzake na pia Mungu. So nikimaliza hii kazi ambayo nimepatiwa na Governor Susan Kihika, na kama ni mapenzi yake Mungu, nitakuja kwenyu. Pia mimi niko na maono, na kama vile Habakkuk chapter 2 verses 2 inatuambia, ukiwa na maono unaandika na herufi kubwa. So mi maono ambayo niko nayo, nikimaliza hii kazi na mnaona ninaifanya vizuri, niko tried and tested, nitakuja kwenyu wazazi wangu, sisters zangu, ili muweze kunipatia kazi kwa ngazi ingine, nikuwe woman rep wenyu wa Nakuru County. So jina ni Zippy Wambui, msisahau, nimetoka Molo. Tushikilie serikali ya Governor Susan Kihika. Nikiketi nilitumwa na bahasha ambao niliambiwa nipatie chair lady wa akina mama, iko na 100,000. Governor Susan aliniambia anajua mko na mradi wa kujengea retired priests nyumba kule Elementaita. Akasema huu ni mwanzo tu, lakini atatembea hii journey pamoja na nyinyi. Na pia hapo awali alikuwa amemtuma Dr. Achoka na 200,000. Kwa hivyo hii ni journey, huu si mwisho. Mkiwa na jambo tena mkimwalika atakuja. God bless you. God love us all. Asanteni sana. So chair, patia hii bahasha.
May God bless the governor. May God bless all of you. Thank
Asante, asante.
Thank you very much. God bless you.
Tuwapigieni makofi.
you. Nimepewa. Nitapotelea pa nyuma ya tent.